Ya ayuha alladhina amanu idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq wamsahu biruusikum wa arjulakum ila alka'bayn wa in kuntum junuban fatahharu, mkiwa na janaba jitaharisheni kwanza. Lakini sasa hata unaweza ukawa una janaba, wa in kuntum marda au ala safarin au jaa ahadun minkum min alghaiti walam tajidu maa fatayammamu sa'idan tayyiba. Kwa hiyo unatayamamu ukiwa na janaba hadathi kubwa, na unatayamamu ukiwa na hadathi ndogo. Kwa hiyo maana yake ninakukusudia kukwambia hivi, una jeraha umeambiwa usilitie maji, lakini ushapata janaba. Maana na pamoja na jeraha lako umefanya umemwendea mamsap we huna mpaka leo. Basi unajitoharisha kwa kutayamamu tu, inatosha. Umenifahamu eh? Inatosha kutayamamu, unapata tohara yako na unafanya ibada kama kawaida. Hiyo dharura. Na suala la kuingia motoni milele au peponi milele, kwanza mara nyingi huwa ninasema hapa, lakini tu labda mazingatio yanakuwa mafupi. Muislamu mu'min haendi motoni. Nasema hii kwa Waislamu na washirikina. Muislamu haendi motoni, lakini iko hivi, mtu hawi regarded kwamba huyu Muislamu na huyu sio Muislamu mpaka siku yake ya kufa. Mie na wewe hatujuani, wewe unaniona bonge ya shehe hapa, lakini siri anajua Allah, Allah atuhifadhi. Umenifahamu eh? Kwa hiyo anayeonekanwa machoni mwa watu Muislamu atakuwa hivyo Muislamu, maanake watu ndo wanamuona Muislamu. Siri yake Mola wake ndo anayoijua. Kama kadiriki kujirekebisha dakika chache kabla hajafa, fahuwa almuradi. Akifa hajajirekebisha na alilonalo kwenye siri yake, huwa anahukumiwa vile alivyokufia. Vile ukifa ndo unasajiliwa huyu wa huku au wa huku. Hata kama huku wamekuona Muislamu, lakini huko hujulikani kama we Muislamu. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimuminin. Ndio tunaambiwa tufe vizuri, wala tamutunna illa wa antum muslimun. Kwa hiyo uenzi Uislamu wako mpaka dakika ya mwisho, roho inatoka ukutikanwe wewe uko kwenye Uislamu, usije ukaupalikizo, ukaja ukaupalikizo Uislamu, ukaja ukatoka roho vibaya. Vile ulivyotoka roho vibaya ndo unavyomalizia, unahukumiwa huyu wa huku. Sasa huyu Muislamu, hata kama watu walikushuhudia Uislamu, huyu Muislamu kama umekufa vibaya, waliyadhu billahi min dhalik. Kwa hiyo wa motoni anakuwa si Muislamu, madam kahukumiwa kwenda motoni, si Muislamu, hakufa kwenye mila ya Uislamu. Umenifahamu au hujanifahamu? Inshallah.